Sana mtazamaji wangu pale nyumbani, majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah Ngei na kukaribisha masaa kama haya. Tumeanza wiki mpya already. Leo ni Monday. Nilisema ya kwamba this week nitafunza watu kitu kinaitangwa let my people go. Wakati wana wa Israeli walikuwa wameshikwa mateka na Farao, kuna wakati Mungu aliambia Farao ya kwamba let my people go. This Sunday nitakuwa pale kwa Pastor Tumaini pale Chokaa, nitashika microphone, nitahubiri this message ya kwamba let my people go. Shetani ataachilia watu wa Mungu. Nitaimba nyimbo zangu, mimi ndo nimeimba maisha bila Yesu, naona kesho mtenda miujiza. Nitaimba hizo nyimbo, nitasimama, nitaombea watu, nitaekelea watu mikono, miujiza itafanyika. Wale watu mlilemewa na mizigo mizito, John, this Sunday nitakuwa pale Chokaa kwa kanisa ambalo linaitwa Revival Words Ministry kwa Pastor Tumaini. Mungu awabariki sana. Kile ningetaka kuongea masaa kama haya ni ya kwamba lazima shetani ataachilia watu wa Mungu. Lazima shetani ataachilia watu wa Mungu. Majira na nyakati yamefika, lazima shetani ataachilia watumishi wa Mungu, maana kuna watumishi wa Mungu ambao ni mapastors na wameshikwa kwa kukunywa pombe. Usione mtu analewa ufikiri ya kwamba ati ni kutaka anataka. Shetani ameshika watu wa Mungu mateka. This week nitafunza watu ya kwamba nitaachilia kitu ambacho sijaachilia. This week itakuwa fire. Wahubiri wote tunataka tuhubiri this message. Mimi ndo nimetoka Mountain of Grace and Truth pale Malaa. Ukifika pale Malaa, uliza kanisa linaitwa Mountain of Grace and Truth chini ya Apostle Mike Mutinda. Mimi ni assistant pastor mahali pale. Mungu akubariki sana mtazamaji, mahali popote unanitazama, either kwa Mombasa, Nairobi, Kilifi, Pipeline, mashabiki wangu wa Pipeline, mashabiki wangu wa Motalia, Kware, Jos Kamala. May God bless you so much. Either unanitazama kupitia YouTube, TikTok and WhatsApp. Mungu akubariki sana. So this week we are talking about let my people go. Wakati Farao alikuwa amekwamilia wana wa Israeli, Mungu alisema kama mbaya mbaya, akamwambia Farao, nyakati na majira yamefika, lazima utaachilia watu wa Mungu. Watu wa Mungu wameshikwa mateka, watu wa Mungu wameshikwa mateka, hawajielewi, hawajui tofauti ya Monday and Saturday, hawajui tofauti ya Saturday and Monday, hawajui tofauti ya January and December. The time is now. The time has majira yameshafika, lazima shetani ataachilia watu wa Mungu. Nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 12. Ndio nilianza kuhubiri, ndio nilijielewa niko na kipawa ya kuhubiri. Lakini shetani amekuwa anajaribu kuangusha hii kipawa. Juzi kukatokea mhubiri mmoja rafiki yangu ambaye amenilea anaitwa Apostle Mike Mutinda. Akaniambia ya kwamba lazima shetani ataachilia watu wa Mungu. Lazima shetani ataachilia watumishi wa Mungu. Kukuwa kijana sio kumaanisha huwezi hubiri. I am a standard 8 dropout. Mimi sikuenda shule, mimi sikusoma, lakini nasimamanga kwa mikutano, nguvu za Mungu zinashuka na hubiri na watu wanabarikiwa. So masomo sio chanzo la mafanikio. Ninakutabiria wewe mtazamaji wangu. Mimi nimetoka katika familia iko chini, lakini naenda mikutano naheshimiwa. Nimesalimiana na mabishop wakubwa nchi yetu ya Kenya, nimetembea mahali kwingi, nimejuana na watumishi wa Mungu wakubwa, nimetembea pia na waimbaji wakubwa. So hiyo kukua kutoka kwa familia ya chini haijanizuia mimi kwenda mbele. Hiyo kutoka kwa familia ya chini haijazuia mimi kwenda studio. Audio moja nafanyangwa na 10,000, my friend. Wimbo moja naendanga natolewa na 10,000. So may God bless you so much. Kile ningependa kuwaambia na kile ningependa kuwaombea ni ya kwamba shetani aachilie mafanikio yako. Shetani aachilie nguvu za Mungu. Lazima shetani ataachilia watumishi wa Mungu this week. I'm telling you this week. This week itakuwa fire. This week itakuwa moto. Nitaenda pia YouTube live. Nitakuwa live karibu kila siku. Lazima shetani ataachilia watu wa Mungu. Watu wa Mungu wameshikwa mateka miaka mingi. Watumishi wa Mungu wanateseka. Watumishi wa Mungu wanahangaika. Oh my God. This week. This week lazima shetani ataachilia mafanikio yako. Either kwa Nairobi, either kwa Mombasa, either kwa mahali popote. Viongozi, watumishi wa Mungu, pastors wa nchi yetu ya Kenya. Tunahubiri sana, tumeongea sana, tumeomba sana, tumeongea na lugha sana. Tumeomba sana, tumefunga. Shetani ndo ameshika mafanikio ya Wakenya. Shetani ndo ameshika mafanikio ya watu wa Mungu. Shetani ndo ameshika vijana. Maisha yangu yote sijai kunywa bangi. Ningependa pia vijana wengine wenzangu wahubiri. Vijana wengine wenzangu pia waimbe nyimbo za gospel. Mungu ameniinua sana na amenibariki na amenitetea. So Mungu akubariki sana. Ningependa tufunge na hii maombi na Mungu ataweza kukubariki. Pigia rafiki yako simu, mwambie this week mtumishi wa Mungu Evangelist Jeremiah Ngei anahubiri kuhusu message inaitwa Let My People Go.
Let the people of God go. Shetani lazima ataachilia watu wa Mungu. Shetani lazima ataachilia vipawa. Shetani lazima ataachilia magorofa. Shetani lazima ataachilia magari. Shetani lazima ataachilia jina in the mighty name of Jesus. So uko mahali pale, piga simu this number. Nitaweza kukuelekeza mahali kanisa lipo na nitaweza kuongea na wewe. Na niko na bishop anaitwa Apostle Mike Mutinda. Na Mungu akubariki sana. Bye bye kwa sasa. May God bless you.
Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida. Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida.
Niling'ang'ana sana bila Yesu, nikagundua kweli mimi ni kazi bure. Niling'ang'ana sana bila Yesu, nikagundua kweli mimi ni kazi bure.
Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida. Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida.
Wapendwa, njoni kwa Yesu tuombe msamaha, maana njia ya kweli wapendwa ndiye Yesu. Wapendwa, njoni kwa Yesu tuombe msamaha, maana njia ya kweli wapendwa ndiye Yesu.
Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida. Maisha bila Yesu, bila Yesu, maisha bila Yesu, acha niseme ni shida.
Katika shughuli zako weka Yesu, maana bila Yesu wacha niseme ni shida. Katika shughuli zako weka Yesu, maana bila Yesu wewe hautoboi.